Bana niaje kama kawa kama kadawa GQTV Online tunakutana tena, tunapea zile more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Bana leo GQTV Online tunasema mbaya, tuna catch up na wewe mwana GQTV Online, tukijua tuka headline yetu ya kwanza tunaleta design hizi hapa, na sio bana. Bana Diamond Platnumz na Patoranking kutoka pale nchini Nigeria, Diamond Platnumz all the way from Tanzania wanakukaribisha Septemba mosi. Umeona bana, design kama wanaachia ule mzigo wao uliokuwa unafanywa banuva pale pande za pale Uingereza. Umeona bana, design hizi hapo. Umeona bana, GQTV Online tuko na ngoja so keso mbaya, ngoja tu catch up na sisi kwanza kupata ma info na ma update mengine mengine makali ya kijanja kama hapa. Tukapitia kwenye page ya Mnyamwezi Patoranking, tukaona yendo design ameshout ngoma anasema best Simba. Umeona bana, I love you di September mouse design is hapo. Sky level design kama mtu mzima Patoranking amemaliza all the way from Nigeria pale kati. Bwana, ligoma hili ndio linazinduliwa. Design kama ni watu wengi niliwaambia kuhusiana na hizi ili goma lilikuwa linashushwa pande za Uingereza pale kati, na watu wengine wanajaribu kujua kwamba lini itatoka na nini. Design kama comment zikawa hizi hapo. So this time GQTV Online tuko na sio mbaya, ngoja tu catch up na wewe, tunakuletea hizi hapa hizi update zingine kali kali za kijanja ambazo town is headline sana. Bana, kwa tukadropisha ile pale update nyingine ya kibabe, au sio bana? Hii hapa inamzungumzia Mnyamwezi Alikiba na Diamond Platnumz all the way from Tanzania. Bana, ile beef ambalo kali kali inaendelea kufukuza this time linachukua ukurasa mwingine design fulani. Umeona bana, kwa nini? Kwa naona Diamond ameflow mistari yake kwenye ile ngoma ya Fid Q Diamond na Rayvanny. Umeona bana, design kama Diamond ameflow mistari yake amemaliza na nini, zikatokea post zingine na nini, Alikiba kutotoa shout ya matusi na nini. Then baada hapo ngoma likaingiliwa kati na Ommy Dimpoz. Design kama wazazi wakawa wanahusika pale kati, lakini watu kibao wamebeza kwamba oya, design kama watu tumaindi hayo mambo bwana, kwa nini mnatuletea tena kwenye mitandao masuala ya wazazi na nini? Ommy Dimpoz design kama umepuyanga kidesign hivi, mbona unatetezi hapa tumaindi? Kwa sababu kama ni music, umeona bwana, fanyeni beef na music alafu make money like hivi hapo. Umeona watu wengi walimbeza na nini kutoka kwenye mtandao Instagram kuona kwamba Ommy Dimpoz this time amepuyanga kidesign, au sio bwana? Endelea kuona sisi GQTV Online kwa more update zingine zingine kali za kijanja ambazo town na design sana. Usisahau kuacha comment yako below na kusubscribe, ndo mchongo ambao this time GQTV Online tunadropisha zile update zingine za kibabe this time. Chill na mimi, piga mastori na mimi makali makali design yapo. Bwana, huyu ni Salami, manager wa Diamond Platnumz, Salami aka Mendes. Bwana, jana ameibuka pande za Nigeria pale kati, umeona tarehe 23 ameibuka pande za Nigeria pale kati na Mnyamwezi Harmonize, Harmolove, Hamu Mapenzi. Umeona bwana, kutoka WCB Wasafi bwana wameibuka pande zile pale, design yapo. Design kama walikuwa na mchongo fulani hivi wa kazi kazi, unajua tena Salami aka Mendes waka kwenye kazi kazi tu. Umeona bwana, WCB wao huko wanapiga kelele za mitandao, sijui Twitter akafanyaje na nini, design kama watu wana habari, alafu misha zinaendelea, design ziapo. Umeona bwana, endelea kuwa na sisi GQTV Online na kufuatilia more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town deadline sana. Ngoja tukacheke Harmonize ametimba pande za Nigeria pale kati. Sasa ametimba pande za Nigeria, je, kuna mchakato wote ngoma anafanya na msanii wote? Catch up na mimi GQTV Online tena nakupa zile more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town is deadline sana. Bwana, msanii ambaye anafanya naye kazi sasa hivi this time Harmonize pande za Nigeria pale kati. Umeona bwana, hii ilikuwa safari ya Salami kumpeleka Harmonize pale. Ni huyu ni meneja wa Diamond na crew nzima WCB Wasafi. Umeona bwana. Kwa hiyo amedondoshwa pale Harmonize, amekutana na mshikaji mmoja hivi, umeona bwana, Brother utozi fulani hivi, umeona bwana, matata sana, anaitwa Kizbeat kutoka pande za Nigeria pale kati. Bwana Kizbeat ana studio yake mwenyewe, anamiliki studio yake na management yake pale kati. Design hapo. Salami Mendes alipata bahati ya kukutana na manager wa Wizkid ambaye ni babake. Umeona bana? Yaani huyu hapa huyu ni manager wa Wizkid lakini pia ni babake mzazi. Umeona bana? Kama ulikuwa hujui Wizkid huyu ni babake alafu pia ni manager wake, au sio bana? Endelea kuona sisi GQTV Online kwa more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo this time GQTV Online tuko na sio mbaya, ngoja tukuletee. Sababu design kama studio area hivi pande za Kizbeat kule. Umeona bana, wakahamia jamaa akatoa studio kule ilipo, akahamisha speaker na mashine na mic na nini, wakaibuka pande za Harmonize alipofikia kwenye hoteli aliyofikia. Umeona bana, hapa design kama mdundo ukanyongwa hapo na Harmonize akapata feeling na nini na kuandaa mgoma design hizi hapo. Umeona bana, soon tunasubiri goma liachiwe achiwe nini, watu tu enjoy now music, au sio bana? Endelea kuwa na sisi GQTV Online ndio nakupa zile more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Usisahau kuacha comment yako below, gonga like zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Usisahau kunicheki mwanangu kwa comment yako chini.
Kina dada wavaa vitop na vibukta.